BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Kina mama oye! Kusini safi! Asanteni sana, nimeona uwepo wenu. Mwenyekiti wa Muungano wa Maradhi Yasiyoambukiza ZNCDA, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kisukari Zanzibar DAS, viongozi, Mheshimiwa Salma Musa Bilali, mwakilishi viti maalum mkoa huu wa Kusini Unguja, kuja hapa akakaa hapa, ni katibu wetu wa wilaya. Viongozi wa umoja wa kina mama wilaya ya Kusini Unguja, madaktari waliowasilisha mada, Dr. Faiza, Dr. Kulthum, Dr. Sanaa na Dr. Hamis, tunawashukuru sana. Sote tunakubaliana kwamba kwa kweli mmeitendea haki mada zenu, uongo kweli? Lakini pia mmetuonesha kwamba knowledge ya sukari, pressure na mambo yote ambayo yanahusiana nayo mnayo kweli kweli. Manake mimi binafsi sijajutia kuamka saa 11 alfajiri leo na kuwahi ndege nikawahi haya masomo. Yaani nimepata zaidi ya ambacho nilichokitarajia. Uongo kweli? Na naamini wanawake hawa wa wilaya hii ya Kusini na wao leo wamepata zaidi ya yale ambayo wameyatarajia na yale ambayo walokuwa wanayafahamu. Ukisikia tondo sana, yani wameyapata sana. Waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, salamu alaikum tena. Ndugu washiriki, kwanza kabisa sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha leo hii tukiwa katika hali ya uzima na afya njema. Pia napenda nitoe shukrani zangu za dhati kuniteua mimi kuwa mgeni rasmi wa shughuli hii na kwa mahudhurio yenu mazuri wanamama wa Kusini. Tukiwa tunaungana na wenzetu duniani kote kuadhimisha siku ya kisukari, ni matarajio yangu ujumbe huu utafika sahihi kwa jamii ya Wazanzibari na Tanzania yote kwa ujumla. Lakini pia naamini leo wanawake ambao wamefika hapa ni wachache tu kati ya wanawake wengi ambao tunao wilaya ya Kusini Unguja. Na kwa kuwa mafunzo haya tulishirikiana baina ya MIF Mwanamke Initiative Foundation, sasa hivi ukisema Kusini MIF wanaijua, si ndio kina mama? Kwa sababu sasa washazoea kwamba MIF huwa inawaletea mafunzo kila mara. Na pamoja nami naye director wangu wa program Alice, nadhani ameyasikia yote yale ambayo jumuiya yenu imeyasema, kwa hiyo atachukua na hayo ambayo mnayatamani baadaye, basi nitatoa maelekezo mkae naye ili muone mnafanya kitu gani. Ndugu washiriki, leo hii tumekusanyika hapa kwa ajili ya maadhimisho haya yanayotokana na kukumbuka umuhimu wa siku hii ambayo imetupa taswira kubwa tukizingatia ukubwa wa ugonjwa wa kisukari na athari zitokanazo na maradhi haya ambayo yanahitaji nguvu za pamoja katika kukabiliana nayo kiafya na kiuchumi. Ndugu washiriki, kama tulivyoelezwa hapa awali, kwa mujibu wa International Diabetic Federation IDF, ripoti ya mwaka 2022, watu milioni 19 barani Afrika wanaishi na ugonjwa wa kisukari kati ya umri wa miaka 20 hadi 70, na taarifa hizi zinakadiriwa kuongezeka kufikia watu milioni 47 ifikapo mwaka 2045. Kina mama tupo. Kibaya zaidi, asilimia 60 ya watu wenye ugonjwa wa kisukari huchelewa kujigundua kuwa wanaugua kisukari, na wengi wao wapo katika nchi zilizopo chini ya jangwa la Sahara, tukiwemo sisi. Magonjwa haya yanaharimu familia husika na serikali katika ununuzi wa madawa na kuwahudumia wagonjwa wenye kisukari na athari zitokanazo na kisukari. Ndugu washiriki, watu wanaoishi na magonjwa ya kisukari hapa Zanzibar yamekuwa yakiongezeka siku hadi siku kwa mujibu wa utafiti uliofanyika mwaka 2011, yani STEP survey, na tafiti ndogo iliyofanyika mwaka 2020 imeonyesha ugonjwa wa kisukari unakuwa kwa asilimia 4 Sawa na kusema kati ya watu 100, watu 4 wanaugua ugonjwa wa kisukari. Na bado hatuelewi ripoti inayoendelea kufanyika mwaka huu itatupa takwimu gani. Ripoti ya Wizara ya Afya ya mwaka 2021 imebainisha kuwa kati ya vifo 10 vitokeavyo hospitali, basi vitatu ni kutokana na ugonjwa wa kisukari na athari zake. Hili ni janga kubwa ambalo linahitaji kupewa kipaumbele katika kupambana nalo. Ndugu washiriki, kama ilivyoelezwa, vichocheo vikuu vya maradhi haya ni pamoja na urithi kutoka kwa familia, uzito na unene uliokithiri, alhamdulillah sina, utumiaji wa tumbaku ikiwemo uvutaji wa sigara, utumiaji wa pombe uliokithiri, kutokufanya mazoezi. Na hapa naomba niongee na kina mama wa Mtende, Kizimkazi na Muyuni. Kwanza tuipongeze Makunduchi. Naipongeza Makunduchi kwa sababu Makunduchi wana vikundi vingi sana vya kina mama ambavyo vinafanya mazoezi. Na tunavyoadhimisha siku hii ya leo, ni majukumu tu yamebana, lakini nilitaka Jumamosi ile kabla ya leo Jumanne niwakabidhi vikundi hivi tracksuit za kufanyia mazoezi. Na lakini zoezi hili tutalifanya baada ya kumaliza hili, tutapanga siku nyingine ipi ambayo tutaweza kufanya ni ili kuwakabidhi. Kwa hiyo Makunduchi wako vizuri sana katika kufanya mazoezi. Ni zaidi ya kina mama 100 na. Kwa hiyo nadhani kocha utajua ni kwa kiasi gani wamehamasika katika kufanya mazoezi. Na nichukue fursa hii kuwapa changamoto maeneo yale mengine. Kizimkazi, tuache uvivu jamani kina mama. Nikiwemo na mimi nimetoka Kizimkazi. Muyuni, Mtende, tuunde vikundi kama tulivyoambiwa maradhi haya yanaepukika zaidi kama tutajikita kwenye mazoezi na kuacha kujipweteka. Kwa hiyo na kuachieni hilo Kizimkazi, Mtende na Muyuni, ili tukija kwenye kuadhimisha siku nyingine tena mwakani tuwe nako kuna vikundi vya kutosha vya kina mama wanaofanya mazoezi. Tumeambiwa hapa maradhi haya sana yanatuathiri sisi kina mama, ndio yanatuhusu sana. Kina baba au wanatutizama tu, lakini sisi ndo hasa ambayo yanatuhusu. Kwa hiyo tuepuke kwa kufanya mazoezi. Mimi nilikuwa mwanazoezi na kocha wangu alikuwa huyu Haji. Kwa hiyo anajua vizuri sana. Haya, ndugu washiriki, kama ilivyoelezwa, vichocheo vikuu vya maradhi haya ni pamoja na urithi kutoka kwa familia, uzito na unene uliokithiri, utumiaji wa tumbaku ikiwemo uvutaji wa sigara, utumiaji wa pombe uliokithiri, kutofanya mazoezi ikiwemo kubweteka, mlo usio kamili na msongo wa mawazo. Haya yote huzidi kuchangia na ongezeko la idadi kubwa ya watu wamechelewa kujigundua mapema kuwa kama wana ugonjwa wa kisukari. Ndugu washiriki, kwa mujibu wa ujumbe wa mwaka huu 2023 unasema jua hatari yako, jua majibu yako. Na ninaamini mpaka hapa tulipofikia tumeshajua hatari zetu. Uongo kweli? Mimi zinatajwa natetemeka huku, manake kama zote ninazo. Lakini Mungu mkubwa, sijui baadaye Mwenyezi Mungu aniepushie, lakini kwa sasa pressure, sukari vyote viko sawa. Kwa hiyo tumejua hatari zetu, sasa tutambue majibu yetu. Know your risk, know your response. Ujumbe huu unafungamana na ujumbe wa miaka mitatu unaosema upatikanaji wa huduma bora kwa wagonjwa wa kisukari, access to diabetic care. Ushauri wetu kwa wale wanaougua kufuata ushauri wa madaktari na wauguzi wao ili kuepukana na athari zitokanazo na ugonjwa wa kisukari ambazo zinaepukika. Pia kwa sisi wananchi tuwe na tabia ya kuchunguza afya zetu mapema, kwani kwa kufuata msemo maarufu unaosema kinga ni bora, tujitokeze mapema kuchunguza afya zetu. Na kwa wale na presentations za madokta, lakini pia waliotokana na walionitangulia kusoma speech. Katika risala ambayo ilisomwa na Dadangu Rukia pale, sijui dadangu mdogo wangu. Dadangu Rukia pale amesema kwa sasa jumuiya hii ina wanachama 500. Sitamani wanachama kuongezeka, lakini ninachojua ni kwamba nje huko kuna watu zaidi ambao wanaugua kisukari kuliko hii idadi ambayo tuko nayo. Kwa hiyo nawapa challenge jumuiya kuona kwamba wale ambao wanaugua kisukari, lakini mambo pia ambao hawana kisukari wanaweza kujiunga. Kama wewe huna kisukari lakini umo kwenye jumuiya. Na mimi nadhani nitakuja japo sina sukari, lakini nitajiunga ili tuweze kufanya mengine kwa pamoja. Kwa hiyo niwape challenge kwamba tujaribu kuwavuta wale ambao tayari wameshaathirika ili waje kupata elimu zaidi, kama Dr. Kulthum alivyosema, wakizungumza na wale waathirika ndo wanaenda deep. Sio juu juu tu, lakini tumeogopa huko, sijui yanatokea yepi. Kwa hiyo tuwavute waje karibu ili tuone kwamba tuna wanakuwepo katika miiko mizuri na ufuatiliaji mzuri wa maisha yao. Lakini jengine, kuhusu swala la mafunzo, hili nalikubali na nimelichukua, ni kwamba hata leo unaona kama idadi ya wanawake ni kidogo, lakini kwa kuwa kulikuwa kuna special number tukalimit. Mimi ukiniambia nilete wanawake hata huu uwanja tunajaza. Diwani unaniambiaje? Kweli eh? Kwa hiyo tutachukua nadhani na tutayafanya baadaye kwa ukubwa wake, kwa sababu leo wacha tuadhimishe, lakini uko mbele tutaangalia namna gani tutaweza kufanya kwa ukubwa wake. Lakini kwa kuwa pia inashirikisha mambo mengi, Kwa hiyo sio mafunzo tu, kuna mambo mengine ambayo tutataka kufanya zaidi ya mafunzo.
Inashirikisha.
Kwa hiyo naomba mfike kwenye taasisi yetu, Alice atawapokea, mtakaa kitako, tutasaini MOU namna ya tunawezaje kufanya kazi kwa pamoja, lakini tutakuja na mpango kazi ambao tutaona sasa tunaenda ku execute vipi huko mbele. Lakini la mwisho ambalo mmezungumzia, umelichomekea ni la ulezi. Eti wanamama kusini vipi? Njoo ndivyo? Haya, nami nakubali. Nimepokea ulezi huu. Nimepokea ulezi huu pamoja na mambo mengine, mafunzo na mambo mengine yote atakayokuweko, basi tutatafuta siku tukutane sasa tuone namna gani tunaenda kufanya kazi kwa pamoja. Lakini na nyinyi mtanambia kama mlezi majukumu yangu ni yapi. Nalea vingi lakini tofauti na kila mdundo na mchezo wake. Kwa hiyo inawezekana kwenye kisukari mnacheza vingine, nalea vikundi vya kina mama na wao wanacheza vingine. Kwa hiyo tutakaa ili tukubaliane sasa tunaenda kucheza vipi hii ngoma. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana sana jumuiya hii ya watu wanaoishi na kisukari, kwanza kwa kunialika kuwa mgeni rasmi, lakini kuona taasisi yetu ndo kimbilio la kuja na kutaka kufanya mambo pamoja. Lakini jengine niwashukuru sana kwa kuyaleta mafunzo haya kusini. Kawaida yanakuwa yanafanyika mjini. Nikawaambia kocha hapa, hapana, kila siku mjini, mara hii tutaenda kusini kama mnataka, kwa sababu hata Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza sana kwamba elimu mara nyingi inakuwa inatolewa mjini. Sasa mjini wameshashiba elimu, tuje na huku vijijini. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuja vijijini. Hii ndo Kizimkazi, karibuni Makunduchi. Makunduchi inajumuisha Kizimkazi, Muyuni na Mtende. Nadhani kote huko tutafanya kazi. Lakini karibuni sana Kizimkazi mpya ndo hii kama mnavyoiona. If you get time kidogo mnaweza mkenda beach mkaangalia, tuna ikulu hapo mbele kidogo. Kwa hiyo tuko vizuri. Karibuni sana na tuko tayari kufanya kazi na ninyi. Kina mama oye! Nawashukuru sana.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.